Wazazi na walezi mkoani Singida wametakiwa kuwapeleka mara moja watoto wao shuleni ili waweze kuanza masomo yao kwa kuwa tayari shule zimeshafunguliwa na madarasa yaliyokuwa yakijengwa kupitia fedha za Uviko 19 yameshakamilika tayari kuanza kutumika. Akiwa katika ziara ya kukagua miradi iliyokamilika katika manispaa ya Singida, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge ametoa wito kwa wazazi na kusema kuwa watoto watakaochelewa watapitwa na masomo kwa kuwa ufundishaji tayari umeshaanza.
Hamna sababu kwa nini mtoto asiende shule. Madarasa yapo, meza na viti vipo, walimu wapo. Kwa hiyo sasa hivi mtoto akichelewa, sio anachelewa kwa sababu darasa halipo kama ilivyokuwa zamani au viti. Yaani anachelewa anakosa masomo kwa sababu masomo yameanza toka jana. Leo ni siku ya pili. Kwa hiyo wameshaanza kufundishwa. Kwa hiyo niwaombe wazazi wote wachukue jukumu la kuwapeleka watoto shule zimekusana.
Dr. Mahenge ameongeza kuwa wakuu wote wa shule watoe orodha ya wanafunzi ambao wanahitajika katika shule husika, ziwafikie watendaji ngazi ya kata na vijiji ili iwe rahisi kuweza kufuatilia.
Orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kila kata, mwalimu mkuu akabidhi kwa viongozi wote wa serikali walio kwenye ile kata, kwa watendaji wote wawe nayo, kama mkuu wa mkoa ameagiza kila mtendaji wa kijiji au wa mtaa au wa kata wapite kwa wazazi kuwaambia mtoto wako amechaguliwa, huyu hapa anatakiwa aende shule, ili kesho asikatae kwamba hakupewa taarifa.
Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Paskasi Muragili akamwomba mkuu wa mkoa kuwapatia wiki moja ili waweze kufuatilia uandikishaji huo wa wanafunzi, huku meya wa manispaa ya Singida Yagi Kiaratu akisisitiza ushirikiano katika kuwabaini watoto ambao hawajafika shuleni.
Sisi tulikuwa tumeamua tutoe wiki moja maksudi. Kwa hii wiki moja ni ile ya kusema kwamba mtoto labda pengine sababu moja au nyingine hizi alikuwa amesafiri nini, ili baada ya hapo wazazi lazima na wao wajibike kuwapa hizo taarifa. Lakini baada ya wiki moja, manake natakiwa kila shule itoe orodha ya wazazi wote ambao hawajafanya nini, hawajafika.
Cha msingi ni sote tushirikiane kuhakikisha kwamba wale watoto wanajulikana wako wapi.
Akiwa katika ziara hiyo ya mkuu wa mkoa, afisa elimu mkoa wa Singida Maria Peter Lyimo akamwomba mkuu wa mkoa kutoa msisitizo kwa viongozi ngazi ya halmashauri na vijiji kuhakikisha watoto wanawahishwa shuleni kwa kuwa ni agizo kutoka TAMISEMI.
Niombe mkuu kwa nafasi yako kwamba tutoe msisitizo zaidi kwa viongozi kuanzia ngazi ya vijiji, kata, na tumeshaelekezwa na ofisi ya Rais TAMISEMI mkuu kwamba ufundishaji uanze na uendelee. Na sasa kwa sababu hakuna hata second selection, tunatarajia kwamba topics zimeshaanza na watoto wanafundishwa kama kawaida bila kujali wapo ama hawapo.
Ujenzi huo wa madarasa na shule shikizi umekuwa na manufaa makubwa kwa wanafunzi, walimu pamoja na wazazi, kama ambavyo wanaelezea walimu wa shule ya sekondari Unyakumbi pamoja na mtendaji wa kata hiyo.
Mradi huu umesaidia sana kupunguza mrundikano wa wanafunzi madarasani, lakini pia kila mtoto kwa sasa anakaa kwenye kiti na meza. Pia mradi umeondoa usumbufu wa wazazi ambao ungekuwepo wa kuchangia miundombinu ya viti.
Sababu sasa hivi tuna wingi sana wa wanafunzi. Kwa hiyo kwa madarasa haya mawili yametupa nafasi ya kuweza wanafunzi wetu kuweza kutosha vizuri na si kuweza kufundisha kwa nafasi.
Tumejenga madarasa mazuri na watoto wamekaa madarasani vizuri, hamna msongamano na hamna upungufu wa madarasa. Tu ni mazoea tu ya wazazi kwamba hawaoni umuhimu wa kumfanya mtoto aende shuleni haraka. Lakini mtoto akihamasishwa aende shuleni, ukamwandaa siku ya kwanza tu akawa ameshapata mahitaji yote, mtoto anakwenda shuleni. Kwa hiyo ni uzembe wa wazazi kuto kuwaandaa wanafunzi mapema. Kwa hiyo tutashirikiana na wazazi kuanzia sasa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaripoti mapema. Tutawatafuta kwa hali na mali popote pale walipo.
Mpaka kufikia Januari 17 mwaka huu, tayari wanafunzi wa kidato cha kwanza walioripoti shuleni ni 1319 kati ya wanafunzi 1925 na wanafunzi 606 bado hawajaripoti, huku lengo la wizara ni kuhakikisha ifikapo Februari 15 wanafunzi wote wawe wameshafika shuleni.
Mkuu wa shule ya kutwa ya wavulana na wasichana ya Amar iliyopo mtaa wa Njedengwa jijini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa.
Taifa ya Uchaguzi anatangaza nafasi za masomo kwa elimu ya awali na msingi darasa la kwanza hadi la sita kwa mwaka wa masomo wa 2022. Fomu za maombi zinapatikana shuleni Amar Njedengwa jijini Dodoma na shule ya Aljebra iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Mtihani wa usaili utafanyika kila siku kuanzia tarehe 1 Disemba 2021 mpaka Januari 2022 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0769899090 au 0746244075. Amar inamjenga mtoto kwa stadi za maisha na ubunifu katika nyanja mbalimbali.